Za NBC msimu wa mwaka 2022-2023 ambazo majina yametoka, nominees zimetoka, lakini kwenye kiungo bora wa msimu jina la Khalid Dr. Aucho halipo. Imezua maswali mengi, inakuwaje? Aucho ambaye amefanikiwa kuifikisha Yanga mbali hakuingia, lakini Chama ambaye wengi wana Simba walikuwa wakilalamika uwezo wake ameingia. Kuna kitu gani wananchi?
Unajua tukiongelea kabisa katika swala la mpira wa nchi hii, hususan katika nafasi ya viungo, huwezi ukamwacha Khalid Aucho. Khalid Aucho amekuwa na kiwango kizuri sana tangia amejiunga ndani ya kikosi cha Yanga, sio msimu huu, tangia msimu alioanza kujiunga. Kwa hiyo Khalid Aucho kazi yake inaonekana uwanjani, umeelewa? Na sio tu hapa, mpaka timu ya taifa ya kwao anaitwa, kitambaa cha ukapteni anakivaa. Leo hii katika nani tuzo za kiungo bora katika nchi anaachwa. Mpaka mimi nahoji, au kuna vigezo gani ambavyo wanavyoangalia tofauti na ukiacha kuisaidia timu yake kupata mafanikio au kazi anayoonyesha ndani ya uwanja ndani ya dakika 90 au nafasi anapopata nafasi ya kucheza. Leo hii Khalid Aucho katika kugombania mchezaji bora katika nafasi ya kiungo, yeye hajawekwa katika jina lake, sijaliona. Ni kitu cha ajabu sana. Lakini mimi nimeona cha ajabu zaidi, anawekwa Mzamiru Yassin, anawekwa Chama. Ukiangalia Chama msimu huu hamna alichokifanya, au kwa sababu ya assist. Kama unaangalia assist basi tujue, lakini ukiangalia nani kaipa mafanikio timu yake na nani kafanya vizuri, Khalid Aucho uwezo kumwacha. Kwa wanasoka, na hapa siongee kiushabiki, kwa wanasoka katika nchi hii wenyewe wanashangaa kwa nini au kuna vitu gani ambavyo vinavyosababisha mpaka mchezaji anaingizwa katika nafasi ya kugombania kiungo bora, na sababu zipi ambazo zinafanya aachwe. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha ajabu naona katika mpira huu wa nchi ambao sasa hivi unaoendelea tuliopa dhamana, maana sijaona hoja msingi ya kumwacha Khalid Aucho na Chama au Mzamiru Yassin wameingiza katika tuzo hizo.
Unadhani kuna kitu gani ambacho kimefanyika? Kuna upendeleo ambao unauona?
Hilo sio swala la mjadala mkubwa sana. Ni hapa ni upendeleo wa moja kwa moja 100% kwamba hapo kuna upendeleo fulani upo na umefanyika na nahisi kama ndo utaendelea kufanyika. Yaani kwa sioni sababu ya Khalid Aucho kwenye kiungo bora anaachwa, afu Chama au Mzamiru Yassin wapo. Yaani sioni, yaani ukiongelea hilo ni moja kwa moja upendeleo wa moja kwa moja 100%. Umeelewa? Lakini mimi naamini haki kama ipo itaonekana tu. Umeelewa? Si tutapiga kura basi, mwisho wa siku wachezaji wao wasema tutawapiga chini, tutampandisha hata Aziz Ki. Sio mbaya, lakini mimi sioni sababu ya msingi iliyofanywa Khalid Aucho aachwe afu Chama ameachwa. Ukiangalia Chama amefanya kitu gani msimu? Ameisaidia timu yake, sio katika kuna ni ligi ya NBC Premier League hajaisaidia timu yake, sio michuano ya kimataifa hajaisaidia, wameisha robo ndo nini? Kila mwaka si robo robo robo. Kwa hiyo hajaisaidia. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu iliyomfanya kwamba Chama awekwe afu Khalid Aucho jina lake limepigwa pembeni. Kitu kama hicho. Kwa hiyo huu ni moja kwa moja ni upendeleo wa moja kwa moja tena 100%.
Yaani haukuona kwamba Chama alikuwa na msimu bora msimu huu kuzidi Aucho?
Chama amekuwa na msimu bora kwa mashabiki wa Simba peke yake, ndio maana hata ikija kufanyiwa hesabu, akifanyiwa hesabu kama wana mechi huwa analalamika sana. Yaani Chama imekuwa kama ndo kipenzi yaani ndo kipenzi chao cha wana Simba au ndo star wao katika kikosi cha Simba kwa msimu huu. Yaani wamekuwa ni watu ambao wakulalamika sana. Kwa hiyo labda kama wanaangalia kelele za mashabiki wa Simba wanaona kombe tumekosa, makombe yote tumekosa, basi hata angalau basi tumuingize jamaa akapate basi hata tuzo ya kuwa kiungo bora katika nchi. Lakini hiyo sababu wanazoleta sio za msingi. Wangemuingiza hata Khalid Aucho, Dr. Khalid Aucho, yani popote alipo mwanasoka. Sio mimi tu, yani sio kwa mashabiki wa Yanga tu, hata kwa mpenda soka wa nchi hii au kokote duniani lazima hata huko Uganda wenyewe watashangaa, hayupo katika kinyao cha NBC Premier League, kiungo bora Khalid hayupo. Ni kitu cha ajabu sana mimi nakiona katika safari wamefanya viongozi tuliopa dhamana waendeshe mpira wa nchi. Kwa hiyo Sioni sababu ya msingi ya Khalid Aucho kuachwa na kumuingiza Chama. Chama hajaisaidia timu yake kabisa. Yeah.
Kwa unadhani kilichotokea cha Aucho kuachwa, unadhani kuna kitu gani hasa? Kwa sababu viongozi wamekaa wa ligi, bodi ya ligi imekaa na kumchagua Chama, Aucho kuwekwa pembeni. Unadhani sasa nini kimefanyika? Kuna uzembe?
Kama ingekuwa ni uzembe labda ingekuwa hili swala kalifanya mtu mmoja wawili, lakini naamini kule wamefanya hili swala, bodi ya ligi ni watu ambao tunaamini ndio wamesoma sana na wanajua mpira na mara nyingi wamekuwa wafuatiliaji sana wa mpira wa nchi yetu. Premier League wamekuwa ni wafuatiliaji sana na wamekuwa karibu sana huwa na vilabu hivi viwili Simba na Yanga kila wanapocheza, na wanaona kabisa. Kwa hiyo sio ni uzembe. Kwa uzembe sioni ni uzembe, bali nachoona mimi kwamba kwa sababu ni uzembe tuseme kajisahau, uzembe tusimlaumu. Lakini mimi kwenye uzembe natoa kabisa, hamna kitu kama hicho. Haya ni makusudi kabisa wamefanya, wamejadiliana, bwana unasemaje bwana? Bwana unasemaje? Yaani vitu kama hivyo wamenong'ona nong'ona, wakaamua kwa makusudi, bwana huyu Khalid Aucho tumpaki pembeni. Na wanajua kabisa kwamba sisi wananchi lazima tutaamsha dude kwamba bwana kwa nini imekuwa hivi. Na wanajua kabisa kwamba mpenda soka wa nchi hata wanaofuatilia mpira wa nchi wanajua kabisa kwamba hii italeta mjadala. Kwa hiyo nawaambia tu bwana, wachofanya sio sawa na huu ni upendeleo wa moja kwa moja, kwa sababu mpira ni swala, ni mchezo wa wazi unaonekana na watu wanaofuatilia wengi, na umekuwa ndo mchezo pendwa sana duniani. Kwa hiyo leo hii Khalid Aucho anaachwa bila sababu za msingi kwenye tuzo za kiungo bora. Bado mimi kwangu inaleta ukakasi. Kwa hiyo sababu wamekaa wao wakaamua walipiga jina lake pembeni na waingize majina mengine ambayo kwangu naona hakuwa na maana yote wala msingi wa kuingiza. Ni bora hata Chama angepigwa chini, Khalid Aucho akabaki.
Kinachoumiza wanayanga ni kwamba kukosekana kwa Aucho ama kuwepo kwa Chama.
Mi sana sana kinacho yani bora kwa sababu tukija kwenye ushabiki, mimi sipo kwenye ushabiki, kwa maana leo Aziz Ki yupo, mbona simuongelei? Kule kuna Mzamiru Yassin, kuna Chama, umeelewa? Kwa hiyo nachoongelea hapa, kwa nini ameachwa, umeelewa? Lakini nafika mbali zaidi, ameachwa afu ameingizwa Chama au ameingizwa Mzamiru Yassin ambao sijaona msaada mkubwa wa kuisaidia timu yao ndani ya msimu huu, sijaona. Lakini Khalid Aucho ambaye nimekuwa ameitumia nafasi yake ipasavyo, leo hii anaachwa. Kwa hiyo moja kwa moja mimi kinachoniumiza, kwa nini ameachwa Khalid Aucho afu na wameingizwa ambao hawastahili, umeelewa? Kwa hiyo hili swala mimi binafsi sijapendezewa nalo. Kama kuacha basi wangeachwa na Chama angeachwa basi, umeelewa? Kwa sababu leo hii uweze Chama na Khalid Aucho niambie nani au anaangalia assist basi, kama kwa sababu Chama achofanikiwa msimu ni assist za magoli basi. Umeelewa?
Neno lako la mwisho ni lipi hasa kuhusiana na swala hili?
Neno langu la mwisho kabisa katika viongozi wetu wa dhamana, simtaji nani, japokuwa na wajua waliofanya hizo issue, siwezi nikamtaja, umeelewa? Lakini nachowashauri hebu wajitafakari basi mara mbili na waangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu wana macho mawili, waangalie kwa jicho la tatu kwa waone kabisa kwamba hichi tulichokifanya sio sawa. Kwa hiyo cha msingi nachoomba, kama inawezekanika, kama nafasi ipo, basi jina lake liweze kuingizwa na waweze kugombania katika kategori za kugombea kiungo bora.
Shukrani.
Asante sana.
Basi natosha.